Maelfu ya wanakijiji wamekimbia vijiji vilivyopo kaskazini mashariki mwa nchi ya Nigeria vinavyopatikana katika jimbo la Borno, na wanakifanya hivyo wakihofia mashambulio yanayoelekezwa kupangwa na kuratibiwa na kundi la wanamgambo wa Boko Haram. Hofu hiyo imekuja baada ya kutekelezwa kwa mashambulio kadhaa katika siku za hivi karibuni na kundi la Boko Haram, ambapo juma lililopita watu sita waliuawa na nyumba kadhaa zikichoma moto kwenye mashambulio yaliyofanywa na kundi hilo. Eneo la Maiduguri ndiyo linatajwa na wakazi wake kwamba linalengwa zaidi na wanamgambo wa Boko Haram, ambapo hadi sasa watu 9,000 wamekimbia makazi yao na hivyo kulazimika kupewa makazi ya muda kwenye kambi na wengine kupanga kwenye maeneo salama. Wanakijiji hao wanasema wanatambua hatari iliyopo mbele yao kutokana na jeshi kushindwa kudhibiti mashambulio ambayo yanafanywa na kundi la Boko Haram ambalo limekuwa tishio zaidi kwenye eneo la kaskazini mwa taifa la Nigeria. Kundi la Boko Haram lilianzishwa kwa lengo la kupingana na utolewaji wa elimu ya magharibi kwenye nchi hiyo, ambapo wao wanataka wananchi wao wafundishwe elimu ya kidini. Na tangu kuanza kwa shughuli zao wameshaua mamia ya watu pamoja na kuteka wasichana kadhaa huko nchini Nigeria.